Na WAKAZI kutoka KAUNTY ya ELGEYOMARAKWET pamoja na kampuni ya Kenya Power wanakadiria hasara kubwa kutokana na kuongezeka kwa visa vya wizi wa transformer na nyaya za stima katika kaunti hiyo, ambapo kufikia sasa kampuni hiyo imeweza kupoteza vifaa hivyo 10. Kulingana na Anthony Kibor ambaye ni afisa wa mauzo katika kampuni hiyo katika KAUNTY ya ELGEYOMARAKWET ni kuwa wezi wameweza kuharibu na kupora transformer zaidi ya 10 katika kaunti hiyo, jambo ambalo linawafanya WAKAZI wengi kuishi gizani na kulemaza biashara nyingi.
So tunaomba wananchi kwa ujumla, wakisikia ama wakiona watu ambao ni suspicious waweze kuripoti kwa polisi ama kwa ofisi ya chief ndio waweze kuchukua hatua. Transformer kusema kweli ni bei kali. Transformer moja inaweza enda mpaka milioni 1.5. So tukipoteza kama sasa ELGEYOMARAKWET tumepoteza takriban transformer 10, hiyo ni milioni 15. So tungesihi wananchi kwa sababu hii mali ni yao, na ni kwa ajili yao hii transformer imewekwa pale, so waweze kuchunga na waweze kutupasha habari ambayo itatusaidia kucurb hii vandalism. Pia kama kampuni tunapoteza kwa minajili ya sales na revenue, kwa sababu tukipoteza transformer inachukua muda mrefu kurudisha pale ama kureplace, kwa sababu ni bei ghali mno, na mambo ya procurement pia mnajua huwa inachukua muda. So kama kampuni tunapoteza kwa mambo ya sales na revenue, kwa sababu sales translates to revenue. So we lose a lot as a company and we pray that the community assists us in terms of curbing this vandalism.
Wananchi wamekuwa na dhana kama kwamba transformers ni mali ya Kenya Power, lakini nataka niwaambie hapana, transformer sio mali ya Kenya Power. Transformer ni mali ya wananchi. Transformer inawapatia moto, na transformer ikiwa vandalized, hawa ndio wanakuwa na hasara kubwa. Ningependa kuambia wananchi kwamba wakuwe macho, wakuwe macho yetu, macho ya serikali. Tumewaambia chiefs na assistant chiefs waweze kuactivate ile community policing yao katika mashinani na pia nyumba kumi.